The way kutoka maeneo ya Muriet, Arusha, huku kunaitwa Dampo. Anga la huku linabarikiwa sana kutokana na uzinduzi wa Niuweza TV ambao unakwenda kufanyika siku ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2020. Nikisimama mbele ya kamera nikiwa nimeshika kipaza, nazidi kubarikiwa, natamani pia nizidi kuachia baraka za kwamba wewe umeweza kutenda kubwa tu la kuweza kusubscribe, lakini pia kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo inapita kwenye skrini yako, kwenye simu yako ya mkononi, ili kuweza kupata kila kitu ambacho tunazidi kuwekea. Watu bado ni wengi, wageni kutoka sehemu mbalimbali wanafika kwa ajili tu ya uzinduzi wa Niuweza TV. Na hapa nimekutana na moja kati ya wageni ambao wamefika kwa ajili ya tukio hili. Atajitambulisha yeye mwenyewe, alafu tamuuliza maswali machache, then atatuambia kitu gani ambacho amepanga kwa ajili yako mpendwa. Karibu. Yes, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sawa, kwanza ungeweza kujitambulisha, wewe ni nani, umetoka wapi?
Mimi jina langu naitwa Pastor Daniel Omondi.
Okay.
Na ninatokea Mombasa katika nchi ya Kenya.
Okay, all the way from Mombasa, Kenya to Tanzania. Kuna vitu gani ambavyo umeviandaa kuelekea kwenye uzinduzi wa Niuweza TV tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2020?
Kiukweli kuna vitu vingi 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 sana, lakini kikubwa sana ni kwamba tumevutiwa sana, sio mimi tu, watu wengi Kenya walitamani wafike kwenye tukio hili, maana ni tukio limetuvutia sana, Niuweza TV. Kuna baadhi ya mambo ambayo yameshatufikia tukiwa Kenya, na mimi licha ya kuandaa mengi, mimi pia nimejiandaa kupokea mengi kupitia Niuweza TV, na naamini kabisa kwamba tukio hili halitaniacha kama nilivyo.
Okay.
Vile nimekuja, kuna vitu ambavyo nitatoka navyo vingi, maana ni tukio ambalo kiukweli linaonekana kwamba linaleta mabadiliko katika ulimwengu wa Injili.
Sawa, mimi najua kutoka Mombasa hadi kufika Tanzania, Arusha, kuna vitu vingi ambavyo umeweza kuandaa, lakini nataka vitu vichache tu ambavyo mtu wa Arusha au mtu yoyote kutoka eneo lolote ile asipofika kwenye uzinduzi huu atavikosa kutoka kwako, mtu wa Mungu.
Mimi mwenyewe kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, na ni vile nimekuja, sikuja tu kwamba kama vile kuhudhuria, lakini pia nina ujumbe kutoka Mombasa, nina salamu nyingi, na vile vile kama nilivyotangulia kusema pale kwamba Nabii Nico ni nabii ambaye namjua sana na anafahamika kwa kuitenda kazi ya Mungu vizuri, na mimi ni mmoja wa watoto wake. So wakati nilipopata habari hizi nilisema sitakosa, kwa sababu najua kabisa kwamba nitapata nafasi kuhudumu.
Okay.
Mimi pia ni mhubiri, ni mwimbaji, nina karama ambazo Mungu amenipatia kupitia nabii huyu. Kwa hivyo najisikia kwamba niko mahali pazuri ambapo hata wewe ambaye haukupata nafasi ya kutoka mbali, lakini kama uko karibu, uliye mbali, na ndio maana sasa Niuweza TV ikizinduliwa, tunaamini kwamba itafikia watu mbali mbali, lakini wewe uliye karibu katika eneo hili, ninakusihi kwamba fika tu. Siwezi kusema kwamba kila mtu asikie ama utazame kupitia Niuweza TV maana inazinduliwa, lakini wewe uliye karibu ukifika live utajipatia mambo mengi, utajivunia vitu vingi zaidi ambavyo hata kwa sasa hatuwezi kuvisema, lakini ukija mwenyewe utajionea.
Okay. Mtumishi, mara tu baada ya kusikia kwamba Nabii Nico Caleb ameitambulisha Niuweza TV kabla ya uzinduzi, hii wewe ulipokeaje?
Wakati niliposikia kwamba Nabii Nico ameweza kufikia hatua hiyo, kiukweli mimi kama mimi kwanza nilishukuru sana Mungu, kwa sababu ilikuwa ni ndoto ambayo sisi pia kama watoto wake tulikuwa tunatamani afikie hatua hiyo, na tulipokea, hata sio mimi tu, kama vile nilivyosema mwanzo kwamba pia kule kuna kanisa la Uwezo wa Mungu na kuna baadhi ya picha ambazo tuliona kupitia YouTube wakati wa kujaribu wa jaribio wa Niuweza TV.
Okay. Yeah. Yes.
Kuna baadhi ya picha ambazo tulishare na baadhi ya mambo ya matangazo, lakini sote kama kanisa, kama watoto wake tulifurahi sana na tumepokea kwa furaha kubwa zaidi.
Sawa. All the way from Mombasa, Kenya, mtumishi wa Mungu Daniel Omondi ameweza kuzungumza vitu vingi sana. Nimekusihi sana, endelea kukusihi tena. Usikose. Hebu jaribu kufika. Sasa kama unatoka eneo lolote lile, ukisikia gari ambazo zinakuja Muriet Dampo, unaweza ukafika. Ukishashuka hapo mwisho wa ice, ulizia tu kwa Nabii Nico Caleb. Sauti ya nabii ni uwezo wa Mungu. Mtu wa Mungu, hii si ya kukosa.